Wiki iliyopita tulizungumzia kuhusu kuendelea na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama kiigizo chema, na tuko kwenye eneo Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwalimu bora. Siku moja akaja kijana mbele ya Mtume akamwambia, ya Rasulullah, idhin li bizina, ewe Mtume, nakuomba uniruhusu nifanye zinaa, sio kwa mtu mmoja, iwe ni kibali cha kufanya zinaa katika maisha yangu yote. Masahaba wakahisi kama kuchefukwa, unawezaje kuja kwa Mtume na kuomba ruhusa ya jambo la haramu? Si ni kama istihzai? Wakahisi kuhamaki. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia yule kijana, sogea karibu. Akamsogelea, halafu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza maswali matatu. Swali la kwanza, unaomba kibali cha kuzini, afatardahu libanatik, naweza kukuruhusu, lakini unaonaje, upo radhi pia zinaa hiyo afanyiwe binti yako, afanyiwe dada yako? Unaomba kuzini, naweza kukuruhusu, afatardahu liummika, je, unaona ni sawa pia mamako akiziniwa? Alafu swali likawa sehemu moja gumu sana, unaomba kibali cha kuzini, afatardahu lizaujatik, je, nikikuruhusu wewe kuzini, manake kwenye hao utakao wazini wapo dada za watu, wapo mama za watu, wapo wake za watu, utaridhika na wewe mkeo akiziniwa? Manake inna zina dainun, zina huwa ni deni ambalo halilipwi na aliyezini, bali watalipa watu wa nyumbani kwake. Manzana zunia au mayazni yuzna walau bijambi jidarihi, ukizini nawe utaziniwa. Unapotaka kibali cha kuzini, wanawake wako, mama za watu, dada za watu, wake za watu, kila mla cha mwenzie na chake pia huliwa. Yule bwana kadiri alivyokuwa akiulizwa maswali haya na Mtume,
Sallallahu alaihi wasallam.
anasema aliingia mpaka anaomba kibali hiki, ni kwamba zinaa lilikuwa ni jambo analolipenda sana, lakini baada ya maswali haya ya Mtume akamwambia, ya Rasulullah, nifanyeje? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Allahumma ighfir dhanbahu wa tahhir qalbahu, Mwenyezi Mungu nakuomba msamehe huyu bwana makosa yake na uusafishe moyo wake. Alisimama pale, hakuna kitu anachokichukia katika ulimwengu huu kama zinaa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.